Hii sio siri tena. Bwana, ugonjwa ambao umemuua Tesla au unaweza kumuita Grace Mapunda kwa jina lake maalum. Imesemekana kwamba ni ugonjwa mkubwa na wengi tayari tunaujua, na hili gonjwa ndo linawaua wasanii wengi. Je, hili kwa nini? Tuseme wanaendekeza sana mambo ambayo hayampendezi Mungu au ni nini? Lakini bwana huyu naye ameuawa kwa huo ugonjwa. Rest in peace ni neno ambalo naweza nikasema kila mmoja aweze kucomment hapo chini. Kama unaweza kucomment neno rest in peace, hakikisha umecomment ili niendelee na hii taarifa. Na kama upo tayari kusikiliza hiki ninachokisema, sema nipo tayari. Ugonjwa ambao umemuua bwana inajulikana siku zote. Ugonjwa ni mkubwa, ugonjwa ambao mataifa mengi ya Afrika yanalia. Na hasa ugonjwa umekuwa ukiwachukua watu maarufu kwa sababu wanafika kipindi wanachoka na kuzipuuzia dawa za siwayo, unakuta mwisho wa siku wanakufa. Kwa hiyo mimi nakwambia subscribe ili uweze kuendelea kupata habari zetu. Ugonjwa huu bwana aliupata, inasemekana wengi wanakufa, hata ile issue ya Steven Kanumba, marehemu Steven Kanumba, kumbe ni ugonjwa, ila yule binti alizingiziwa tu, lakini ukweli kwamba ni ugonjwa ambao tayari wengi unawasumbua katika dunia hii, na hasa wote ambapo naona sasa tasnia ya sanaa wengi wao unawakumba na wanakufa. Mungu tunaanza tukasema tuepushe na hili, maana haya ni majanga ambayo wengi hawakutegemea kwamba yatawakuta, lakini pale inapokuwa tayari msiba umefika, inabidi ukubaliane na yote kwamba ilibidi naye afe, yaani muda wa kufa ulifika. Na ugonjwa huu ndo sababu kubwa ambayo imepelekea watu wengi wamezidi kuumia na kulia. Bwana, naweza tukasema tuombeane kwa hili, kwa sababu huu ugonjwa kila mmoja utakufa. Hata wewe unayenisikiliza pia una haya maradhi, kwa sababu ni upungufu wa kinga mwilini. Sasa upungufu wa kinga mwilini tunamaanisha ukimwi. Kwa hiyo ukimwi ndio ugonjwa ambao wengi linateketeza, hasa Bongo Movie. Kwa hiyo ukubali ukatae, hata wewe unavyo, sababu upungufu wa kinga mwilini ni pale mtu anapokumbwa na gonjwa linashindwa. Kwa hiyo hata wewe unayenisikiliza una hilo gonjwa, kama unabisha sema sina, afu tuone wewe unabishana na ukuu wa Mungu, lakini ukweli kwamba na wewe huu ugonjwa unao kabisa. Tesla bwana ni mwigizaji mzuri sana Bongo Movie, lakini leo hii ameweza kupatwa na mauti, ambapo mauti hiyo imemkuta leo mapema kabisa, ambapo wengi hawakutegemea alfajiri ya leo hapo jijini Dar es Salaam Mwananyamala, ugonjwa huu umemkuta, na sasa tunaweza kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Mengi yatazuka hizi siku mbili tatu hadi weekend, na inawezekana asizikwe leo kwa maana alikuwa ni Mkristo huyu. Kwa hiyo unaweza kashangaa hata siku tatu nne, miujiza mingi itatokea kama mnavyojua, atakuwa vingi vingi vingi. Lakini chanzo cha habari cha kamili cha habari ni AmAizing TV, ambapo pia huyu mwanadada alikuwa kwenye Huba. Kwa hiyo naweza nikasema lolote lile linaweza likamkuta. Bwana, tunaomba utusaidie kwa hili, maana hata wewe mtazamaji unayenitazama unaweza kukumbwa na kitu kama hiki, na hivi vitu ni hatari. Kwa nini huu ugonjwa umembeba mapema, na kwa nini huu ugonjwa umekuwa ukiwachukua mastaa wengi wa hapa Tanzania? Naomba uombe sana Mungu mtazamaji. Ili swala ni zito. Huba wamefiwa na mtu mkubwa sana, mwigizaji muhimu mno, hakuna atakayeziba pengo lake. Kama kuna mtu anabisha, sema kuna mtu ataziba. Comment hapo chini afu tuone kama unabisha, lakini huyo ndo alikuwa top manyota. Kwa nini sasa limemkuta hili? Kwa nini huu ugonjwa unaamua tu kubeba mastaa kama hawa? Kwa nini unabeba watu wa muhimu? Kwa nini unaacha Mwijaku, unamwacha Baba Levo ugonjwa, unabeba watu ambao wanaongea vitu vya msingi? Hili ndo nalolisemea mimi. Kwa nini unawaacha watu kama hao? Yanaacha watu wasumbufu kama Mwijaku, inaacha watu wasumbufu kama Baba Levo, inaacha machawa, lakini unabeba wale watu muhimu muhimu tu katika dunia. Yote ni mipango ya Mungu, lakini nakwambia hivi msikilizaji, hiki kifo kinatisha mno. Siri zimetoka.
Ninaposema siri namaanisha madudu. Na mengi yalishatabiriwa na wachungaji kwamba mwaka huu watakufa watu wengi, hasa Bongo Movie, tasnia nyingi ya sanaa, wanamuziki. Kumbuka huu ni wa 11, leo tarehe 2. Niambie sasa hadi tukafikia wa 12 ni wangapi tutakuwa tumewazika? Na mpaka saizi tumezika, tumeanza kuzika kuanzia wa 9 mpaka saizi tunazika kila baada ya mwezi tunamzika mmoja. Angalia sasa msanii Zablon Singers tumemzika mwezi wa 9, si ndio? Au kuna mtu anabisha? Endelea kubisha. Hatujakaa sawa, amekuwa 10, tumekuja kumzika nani? Dida. Haya, tumetoka Dida kwa 11, leo tunaenda kumzika nani? Tesla. Haya, wa 12 tunakuzika wewe. Kama nabisha wewe hapo unasikiliza pia na wewe tutakuzika.